Ni baadhi ya wakazi wa eneo la Kinambi, Naivasha, kaunti ya Nakuru wakiandamana na hata kubomoa zahanati ambayo wanadai kuwa ilijengwa katika ardhi ya kibinafsi. Aliyekuwa mbunge wa Naivasha John Kihagi, ambaye alisimamia ujenzi wa zahanati hiyo ambayo iligharimu shilingi milioni 5, alitofautiana na wanachama wa kundi la Pareto ambao wanadai kipande hicho cha ardhi ni chao. Kutokana na utata huu, kipande hiki cha ardhi ambacho kipo kando ya barabara ya Naivasha Kirima kimekuwa kikikaa wazi hadi pale wakazi hao walipokichukua. Kulingana na Teresia Wanjiru ambaye ni mwenyekiti wa kundi la Pareto la Karati, walinunua kipande hicho cha ardhi mwaka 1978. Wanjiru anaelezea jinsi mwaka 2016 afisi ya CDF inadaiwa kuchukua kipande hicho cha ardhi cha ekari moja bila kuhusisha wanachama hao na hata kujenga zahanati hiyo.
Sasa wale walikuwa wakati huo 78 na walikuwa wasee kama mimi, na mimi wakati huo nilikuwa msichana, wamezeeka wengi wamekufa. Sasa hii kazi tulikuwa tukifanya tukiwa watu wengi. Sasa chairlady ameaga na treasurer ameaga, nikarudi kiti ya chairlady.
Wanjiru anasema kuwa baada ya mvutano ambao uliishia mahakamani, walifanikiwa kurudishiwa kipande chao cha ardhi na kitengo cha ardhi eneo hilo.
Sasa hii tumeenda mpaka kotini, tumeenda mpaka kwa DCIO, wametupeleka huko, tukaenda kwa registrar, kwa registrar ndio kesi hii iliishia. Tukapewa shamba yetu. Tukapewa shamba yetu na tukaambiwa tufanye kazi ile tunataka, tukitaka kuuza tuuze, sababu ni yetu sasa.
Alice Gashoka ambaye ni mwanachama kundi hilo anasema kuwa afisi iliyoondoka iliwageuka, akisema kuwa zahanati hiyo ilijengwa bila idhini yao.
Walichukua materials usiku wa manane wa Easter ya 2016. Unajua Good Friday, Thursday, Holy Thursday ndio walikuwa wakimwaga materials hizi zote wanajenga nazo, wakamwaga usiku, wakachimba mtaro usiku, wakaanza foundation asubuhi saa ya saa 3 hivyo ndio tulikuwa tukijulishwa kuna watu wanajenga kwa plot yenu. Tukafanya maandamano keshoe, tukaja mpaka hapa, tukakuta wamekwisha fika kwa dirisha. Siku hiyo kesho kutwa ya kesho yake hakuna hospitali hapa, sababu hii ni nyumba ilijengwa na nani? Na MP anajenga hospitali. Hospitali inajengwa na county government, lakini huyu ndio anakuwa anajenga hospitali. Hatukuja kupomoa, tumekuja mkutano, nikawajulisha ya kwamba sasa tulikuwa tumepewa shamba na tukaambiwa tujadiliane sisi wa Gudibiri, na tukajadiliana hapa na tukaagana waondoe hizi vitu zao pole pole pole, lakini wamekataa. Sasa wamebadilika na walisaini, tumepewa shamba letu na sasa walisaini, na sasa kuondoa hii ndio wanakataa.
Kulingana na Gashoka, shughuli ya ujenzi ulianza mwaka 2016 katika sikukuu ya Pasaka, huku jengo hilo likijengwa kwa haraka ili kuwazuia kuelekea mahakamani.
Na tulinunua hii nyumba zote, hiyo umesikia watu 542, na tulikuwa tunakatwa kitu kidogo kidogo mpaka hii shamba ikanunuliwa. Sasa mpaka ikaja hivyo, Sheridi amesema watu wakagirabu wanataka kujenga na wakajenga. Sisi tukakasirika, tukaanza kesi kuandamana nini, tukienda hapa tuna shida, tukienda hapa tuna shida, mpaka ikakua hiyo wakati unasikia walikuja pande mbili wakakaa, tukaongea tukasikizana, alafu wakageuka. Sasa wakigeuka tungefanya nini? Ni tuite mkutano. Tukaanza kuita mikutano na mikutano ikawa sawa sawa, na tukasema hivyo ndivyo ilivyo. Mpaka wa leo tumekuja asubuhi, tuliitwa na kamati tukuje, na tukakuja. Tukaulizana nini mzuri. Shiarere tukamwambia ondoka, akaenda. Sisi wana chaba tukabomoa nini? Sababu hapa hakuna hospitali. Hii si hospitali, hata kama hatujui sisi ni wasee, hospitali haijengwi hivi, inajengwa vizuri na tukuambiwa, haiko kwa plani, haiko wapi, tumeenda kila pahali.
Mvutano huo ndio George Ngugi anasema kuwa umewazuia wanachama hao kukodisha shamba hilo kwa wawekezaji.
Wamekuja wakasema tupeane heshima, tuende huko chini tuongee kidogo, ndio tukuje. Wameambia watu wote watoke, sababu wamesikia shamba ni letu, ni kunyang'anywa, tunanyang'anywa, na sisi hatutakubali kunyang'anywa. Tumekataa kabisa na tukasema ndio Sharedi aliambiwa kaa kando, sisi ndio wanamemba sasa, sisi tutadili na nyumba, ndio tumefanya hivyo. Askari hawakutuzuia ni heshima, si unajua ni kuheshimiana, ndio tumeheshimiana na tukasema tutulie, tuko hapa Leo na kesho na kesho kutwa, sababu muda shamba ni yetu.
Wamelaumu ofisi iliyoondoka kwa kutumia vibaya senti za walipa ushuru.
Hii structure ndio imekuwa gate ya kuzuia watu. Mtu akija kununua anaambiwa hapana, huoni ni hospitali. Anatoro. Hakuna mtu anaweza kuwekelea pesa yake mahali iko kesi. Mtu anaenda. Otherwise tungekuwa tumemaliza hii maneno yote, tungekuwa tumegawia hawa akina shosho pesa yao. Hata kama wanasemanga hata kama ni kilo moja ya sukari, lakini waache kunyang'anya. Sasa ile kitu tunajiuliza, ikiwa vile hawa watu huwa wana complain, wana claim ati hii ilifandiwa na NCDF. Sasa mtu ambaye amesoma ni nani anaweza kwenda kujenga kwa shamba la mwenyewe na hana title deed? Obviously. Sasa huyo ni mbunge kweli? Huyo hawezi kuwa mbunge. Sababu mbunge ni mtu aliyesoma, anajua, anastahili, anajua sheria. Hawezi kuja kuwekelea pesa ya serikali mahali ambapo anajua sio yake. Ombi letu sisi ni tuuze shamba, tuondolewe hii structure hapa. Tuondolewe hii structure, tuuze shamba, tugawie wenyewe hiyo maneno tumali, hiyo maneno.